Kanakupa dharau. Umenisahau Rashida.
Wewe nisikilize kwa umakini. Nilishakuelekeza kuwa sitaki unifuatilie katika njia zangu. Nilishakwambia sikutaki. Yule ndio mtu ambaye nampenda. Sijui unanielewa we baba? Mbona uelewi?
Bado upambanie penzi na mimi ambaye niliokuwa mume wako toka zamani na zama. Leo hii unataka
We, ishi hapo hapo. Kipi ambacho unajivunia wewe? Kipi ambacho unajivunia ambacho unacho wewe na mimi pia ninacho? Ambacho kipi ambacho kikubwa ambacho wewe kinakufanya yani kila mmoja hakuogope wewe? Kipi?
Kuela keke. Yani nakwambia hivi. Hili sasa ni tulela. Picha kamili inakuja. Nadhani umenisahau wewe Rashida kwamba mimi ni nani. Na katika penzi langu nitaendelea kupambania na yule atakiona cha moto.
We, nilishakwambia ukitaka kumgusa yule anza na mimi. Nipo tayari hata kumwaga damu kwa ajili ya mtu ambaye nampenda.
Mimi nitajua nini cha kufanya. Si wao kajiona na wao unataka kuingia kwenye vita kwa ajili ya yule.
Sasa utagombanaje na mtu ambaye akupendi? Kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi? Hivyo unashindwa kutafuta wanawake wengine, wanawake wa kibao mitaani hapa. Unashindwa kutafuta mwanamke ambaye anakufaa, unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi? Nimeshakwambia sitaki uingilie katika penzi langu. Nimemaliza, naondoka, nitarudi kwa vingine.
Iliwekwa nadhiri wakikuwa waoane, na shida kabadili amempenda mwingine, nimbite anafosi yapendi waachane, imekuwa kimbembe tu. Iliwekwa nadhiri wakikuwa waoane, na shida kabadili amempenda mwingine, nimbite anafosi hataki waachane, imekuwa kimbembe tu. Tatizo la wazazi walifosi mapenzi, tatizo la wazazi walifosi mapenzi, tatizo.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona umefika ukiwa hivi?
Habari ya hapa?
Safi, hali vipi?
Salama, shikamo.
Baba, habari ya nyumbani?
Sio salama.
Nini shida?
Hivi ba mdogo, hivi nini maana ya nadhiri?
Ni swali gani la kuniuliza namna hii?
Ndio maana nataka kujua nini maana ya kitu nadhiri.
Nadhiri baada ya makubaliano ya watu mliowekeana kwa bwana, tukifanya jambo fulani lazima tukishamaliza tutafanya jambo fulani.
Sasa kama ni makubaliano, hivi unatamani kuniona kijana wako niwe kijana wa namna gani ambaye ukasifika kwa uzuri kwamba una kijana anayejiheshimu na anayejitunza mtaani, au unataka uonekane uko na kijana ambaye hana maana kabisa?
Mimi namtaka kijana ambayo anayeheshimika na hata watu wenzangu nao wanisifia, sema kweli naam na kijana.
Sasa kama unataka iwe hivi, na kwa nini nyinyi mkaweka nadhiri, lakini yule mlioniwekea naye nadhiri ambaye atakaye kuja kuwa mke wangu akaivunja hiyo nadhiri?
Una maana gani unaongea hivyo?
Ba mdogo, mimi nikajitunza na nikajitunza kwa hali ya juu sana na nikajiheshimu kuto kuchafua chochote.
Nai mwanangu, hivi ni lini utaacha misimamo yako ya kipumbavu kipumbavu, jambo ambalo mimi naongea kila leo hutaki kunielewa? Kwa nini?
Lakini mama, mimi nampenda Ndimbite, nampenda sana mama.
Niongee lugha gani ndio unielewe? Nai, niongee lugha gani unielewe? Ulimwengu huu sasa hivi kila mtu anasikiliza wazazi. Kila mtu anaangalia mama amepitaje, mama amesemaje, mama amefanya nini. Lakini we hunielewi. Nachotaka kuambia kwa leo, Nataka iwe siku yangu ya mwanzo na mwisho kurudia tena jambo hili. Tofauti na hapo utatafuta mamako aliko, sio mimi tena.
Sawa.
Mimi ninachokwambia niletee mwanaume yoyote hapa, mimi niko radhi kukubalia mwanangu uolewe naye. Lakini sio Ndimbite.
Sikutaka kuwa na wanawake wengine wowote, nikitegemea kwamba ulioniwekea nadhiri ndio atakayekuwa mke wangu, na nikaanza kumpenda kwenye moyo wangu. Lakini sasa kwa nini yeye akaamua kuivunja hii nadhiri?
Nadhiri sija kuelewa hapa inavunjwa vunjwaje.
Kuna kakijana kamefika hapa, kamefikia kwa mzee sijui kiungo, kale kakijana kanaitwa sijui Jegwa. Yule ndo yupo na yule mwanamke.
Nasema haiwezekani hata siku moja. Sio, umenielewa? Lazima yule binti utamchukua. Tulishaweka tayari nadhiri, lazima utamchukua. Haiwezekani.
Nachokiomba mimi ni jambo moja tu, baba mdogo.
Ndio.
Naomba nenda kakae na hao washirika wenzako, waambie kama hili jambo linataka liishe kwa amani na liwe halina madhara, waweke mipango ikae sawa, yule mwanamke mimi ni muoe. Lakini pasina hivyo, baba mdogo, nitamwaga damu kwa mikono yangu.
Nasema hivi, tumeshaweka nadhiri, haitawezekana. Haiwezekani. Kwangu mimi hapa nasema.
Sawa.
Nisikie nikwambie kitu. Hilo nalimaliza mimi, sio ya kulimaliza. Nataka utulie hivyo hivyo. Yule lazima utakuwa naye. Hilo mimi ndo naenda kulimaliza. Na usifanye chochote juu ya hilo.
Hapa mimi jambo langu pamtoka ni moja, naomba nielewe.
Ili nisitumie hasira yangu, maliza wewe baba mdogo. Mimi naenda zangu.
Haiwezekani. Lazima nikauwashe moto huko huko. Sintaweza kukubali. Siwezi kukubali. Na hapa sasa siwezi kukaa tena.
Imewekwa nadhiri wakikuwa waoane, la shida kabadili amempenda mwingine, Ndimbite anafosi hataki waachane, imekuwa kimbembe tu, tatizo la wazazi
Huko huko na hizi.
walifosi mapenzi,
Sijui unanielewa? Yoyote mlete, lakini Ndimbite mimi simtaki. Hata machoni kwangu sitaki kumuona. Utakuwa umenielewa.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila naomba nitoke kidogo, naingia ndani nabadilisha nguo natoka mama.
Sawa. Kama ndo mama umenielewa nitashukuru sana. Mabinti wa siku hizi bwana, sijui kwa nini mnakuaga mnataka kubishana bishana bishana na wazazi, mnabishana. Mnataka mwelezo na kina nani ndo muelewe. Ah, vizazi vya sasa hivi ni shida.
tatizo la wazazi.
Umetoka wapi huku Ndimbite?
Nametoka tu hapo kutembea huko.
Kutoka kutembea wapi? Wewe sema tu bwana, mimi nimetoka kwa Rashida.
Yaani nimetoka kukiwasha kwa baba yangu mdogo huko. Yaani nimelifikisha kwa baba mdogo. Sasa basi, huyo Rashida huyo pamoja na kajegwa kake kale, navomjua baba yangu mdogo. Hey, huko utakuta tayari mapanga yametembea nje nje na mauaji utayakuta yani huko. Bwana leo tabu ataiona.
Sasa imekuwa vita, mapanga tena, kukatwakatwa mtu. Jamani, mimi najua mambo ya kawaida tu haya.
Wakaona jambo dogo hili. Ukaona dogo hili.
Hii hatari.
Kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini, sababu ya kuivunja nadhiri.
Binti vipi?
Shikamoo.
Maba. Unaenda wapi?
Nenda kule juu kwa rafiki yangu.
Mamako yuko nyumbani?
Mama, na mbona umeshika panga mkononi?
Panga likuhusu, nauliza mamako yuko wapi?
Mama, nimemwacha nyumbani.
Haya, changanya habari yako, nenda.
Kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini, sababu ya kuivunja nadhiri. Nje ya pakaliki wala chumbani, dawote anatafuta mchawi nani, sababu wamevunja nadhiri.
Sasa hivi hapa utasikiliza huku mtaani kinachoendelea. Na hiyo ni 9 tu. 10 itakuja kuwaka zaidi. Lakini napokujua wewe na umpea wako huo, lazima utamfikishia tu huyo rafiki yako.
Mimi hata siendi kusema. Sasa mimi nikasema haya nini? Mimi yani umenisimulia tu hapa mimi ya mambo yameishia hapa hapa. Mimi mpaka niyapeleke mimi yananihusu.
Napokujua wewe, umpea ndo chakula chako.
Kweli? Na hili lazima niliweke rohoni, mimi siendi kusema.
Sawa, hamna shida, mimi naenda zangu. Hata kama utasema utajua mwenyewe.
Mimi huyu eti nikae na kitu rohoni. Nilipate neno kabisa nisijue kulipeleka.
Kule hapakaliki huku hapakaliki, vipembe na visanga yani fulumtiti, sababu ya kuivunja nadhiri. Tatizo ni nadhiri waliwe
Ndimbiti, nenda kamsaidie mama yangu. Babako mdogo anataka kumuua mama yangu kule. Nimekutana naye hapo.
Hebu ngoja kwanza. Ukasema baba yangu anataka kwenda kumuua mama yako.
Ndio, babako mdogo anataka kwenda kumuua mama kule. Ameshika panga Ndimbiti. Naomba msaidie mama yangu.
Baba yangu hawezi kumuua mama yako hata siku hii moja. Sijui umenielewa?
Jua hiyo tu sababu nimeonyesha kukupenda nayo unitaki. Naomba kamsaidie mama yangu kule, babako anaenda kumuua Ndimbiti, nisaidie.
Alafu mimi mahusiano ya wewe na mimi kunitaka mimi hilo nishalifuta toka mwanzo kabisa. Wala halihusu kabisa kwamba baba yangu anakwenda kwa mama yako kwa ajili eti wewe kwa sababu unanitaka mimi. Si kweli. Hata hivyo usichokijua, mama yako kaweka nadhiri na baba yangu mdogo, na ndio maana
kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini, sababu ya kuivunja nadhiri. Nje hapakaliki wala chumbani,
Shemeji, afadhali nimekuona. Maana hapa shogangu Rashida nimemtafuta kijiji kizima hichi, sijamuona. Najua ubuyu wangu nikiufikisha kwako, kwake najua utafika tu. Maana yake na ubuyu limenikaba hapa, nakwambia ni linaniunguza koo lote la moto, bora hata niucheue. Nimetoka huko nimekutana na Ndimbiti. Yule sijui bwana yake sijui nani yake, anajua yeye mwenyewe. Nakwambia katoka kwa mjomba wake sijui huko. Wamesema hivi wanakutafuta wewe wakukatikati mapanga.
Unasema?
Wanakutafuta wewe wakukatikati mapanga kwa sababu wewe umemchukua mchumba wa watu ambaye shoga yangu mimi Rashida.
Lakini mimi najua wazi fika wote wewe unafahamu. Kwa kipindi chote hichi ambacho Rashida anafuatilia mimi, sikuwahi kumkubalia hata siku moja. Sasa inawezekanaje hili? Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na huu ujumbe nitamfikishia, ingawaje ni ngumu kuonana mimi na yeye.
Haya, ngoja niende.
nje hapakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu wamevunja nadhiri. Kule hapakaliki huku hapakaliki,
unakuta baba yangu kamfata mama yako.
Naziri?
Ndio.
Ni naziri ipi hiyo?
Sasa basi, hiyo wewe haikuhusu na wala sintoweza kukuambia hata siku hii moja. Na ukitaka kuijua hiyo, naenda kwa mama yako muulize kuhusiana na hili, na yeye ndo ana majibu yote, sio mimi kukuambia wewe. Alafu naenda kamwambia mama yako asipoitimiza hiyo nadhiri, kitakachomkuta zaidi ya hichi anachoenda kuambiwa leo na baba yangu.
kule hapakaliki huku hapakaliki, vipembe na visanga yani fulumtiti, sababu ya kuivunja nadhiri. Tatizo ni nadhiri, waliweka nadhiri. Tatizo ni nadhiri.
Yaani najisikia uvivu hata kuitikia shikamoo yako. Kwa uzembe na upumbavu unaofanya.
Yaani nikikutazama ulivyo ndimbite, wewe ni wa kushindwa kumpata yule binti na umuoe. Mwanzo wa jambo hili lote unalijua kwamba kuna nadhiri ambayo tumeiweka. Unashindwa nini? Nilikuona maana kumbe jinga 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 kabisa wewe, wakutupa tena. Wakutupa huko. Yaani ulivyoona hivi ulivyokaa mtu anakuona ni handsome kabisa. Ndevu zinavutia lakini kumbe ni midevu ya kiujinga, unashindwa kufanya jambo hili. Hebu niambie tunaishia wapi sasa? Matokeo yake itakuwa nini? Jinga mmoja wewe. Wewe sio kushindwa hili jambo, nataka unielewe. Eti umetoka na midevu yako unaenda kwa babako kule mdogo unaenda kushtakia. Wewe unamshinda yule binti?
Lakini mama, mimi nikaenda kwa baba mdogo kwa sababu nikataka yeye aongee na wewe wote wakubwa tupu. Mimi nikitumia hasira zangu mimi,
Acha ujinga huo bwana wewe. Yaani kwa hilo umenifelisha. Na sasa huko mbele hatuwezi kujua tutakutana na kitu gani, kitatutokea nini. Tafadhali naomba hilo jambo lipambaniwe kisha tunafanikiwa.
Tatizo la wazazi walifosi mapenzi,
kumbe muoga hivyo. Sasa siku zote ukaniona nakuja kawaida sana. Hukuwahi kuniona nakuja kwenye hali hii, si ndivyo? Na nilishakwambia nitakuonesha upande wa pili. Sasa huu ndio upande wa pili wenyewe. Kila siku nasema kwamba achana na mpenzi wangu Rashida, nitakuonesha kitu kikubwa sana ambacho hujawahi kukiona. Sasa leo nataka nikuoneshe kama mimi ni nani.
kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini.